Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya akatufikisha katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ijumaa ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa uliowekwa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongezee elimu na atubariki katika shughuli zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea na mada yetu kuhusiana na ibada ya hija, leo tena katika siku ya Ijumaa tutaiendeleza mada hii. Jana tulifikia katika mikati, tulisema mtu ambaye ametokea katika nchi yake Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa au sehemu yoyote, na safari yake ni moja kwa moja kuelekea Maka. Huyu mikati yake, kituo chake cha kuhirimia, kituo chake cha kutiania kitakuwa kwenye ndege, na tukahimiza sana kwamba mtu huyu afanye matayarisho yake akiwa huko alikotoka, ili pale kwenye ndege kwake iwe ni kuingia tu kwenye nia na kuendelea na safari. Na yule ambaye anakwenda Madina anaweza akaenda, mambo yote atayafanya katika mji mtukufu wa Madina. Baada ya kuwa umeshahirimia, umeshatia nia ya kuanza ibada yako ya umra, yako mambo ambayo yanakuzuilikia, lazima uyafahamu. Moja katika mambo haya ni kuzungumza mazungumzo ya kidunia. Jiepushe kuzungumza mazungumzo ambayo hayana maana na wewe, uko katika ibada. Ni kama unapohirimia kuingia katika ibada ya hija au ya umra, ni kama mtu uliyetia nia kwa ajili ya ibada ya swala. Umeingia katika ibada sasa, kwa hiyo fanya ibada, wacha mazungumzo yasiyokuwa na sababu. Tofauti ya ibada hii ya umra, mtu akiwa katika tawafu, akiwa katika sai na sehemu nyingine, anaruhusiwa kuzungumza kwa dharura, lakini isiwe ni stori na biashara na vitu kama hivyo, iwe ni jambo la dharura. Kwa hivyo jiepushe kuzungumza mazungumzo ya kidunia. Mazungumzo yako makubwa yawe ni talbia, na tulisema talbia ni kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hifadhi maneno hayo au yaandike mahali. Ukishakuwa umeshahirimia, hakikisha ndio kila wakati unayasema maneno haya mpaka utakapoiona Alkaaba. Jambo la pili ambalo linazuilika kwa mtu ambaye atakuwa amehirimia, baada ya kutanguliza la mazungumzo ya kidunia, jambo la pili analozuilika mtu wa aina hii ni kuondoa au kukata aina yoyote ya nywele katika mwili wako. Ni kuondoa au kukata aina yoyote ya nywele. Kuna baadhi ya watu wana tabia kujivutavuta ndevu, kushikashika nywele, kutoa nywele za pua na mifano ya hayo. Hakikisha ukishahirimia usilifanye kosa hilo, kwa sababu utakapolifanya itakubidi ukatoe fidia huko unapokwenda. Kwa hiyo chunga sana, na likikupata hilo kwa bahati mbaya, basi wajulishe viongozi wako wakupe maelekezo. Jambo la tatu ni kukata kucha. Hairuhusiwi kukata kucha pale utakapokuwa umeshaingia katika kuhirimia. Na wako baadhi ya ndugu zetu ambao wana tabia ya kula kucha. Hawa ndio watu ambao wanatakiwa wajichunge sana, watu ambao wana tabia ya kula kucha. Mtu unamkuta ameshangaa kabisa anatafuna kucha. Unaweza ukaharibu ibada yako kwa kitendo hicho. Ndio maana unahimizwa kabla ya kuingia katika kuhirimia, huku nyuma ukate kucha ili usipate sababu ya kutafuna tafuna kucha. Usikate kucha kwa kiwembe wala kwa mdomo wala kwa njia yoyote, wala kuvuta sehemu ya vinyamanyama vyako hivi.
Jiepushe kufanya vitu vya namna hiyo. Jambo la nne, hili ni kwa wanaume. Mwanamume haruhusiwi kufinika kichwa chake. Usije ukawa ushahirimia ukavaa kofia, ukavaa kilemba, na baadhi ya watu wanachukua ile hiramu ya juu, mtu anajifinika, pengine kwa sababu kuna jua, pengine kwa sababu hivi. Hairuhusiwi kujifinika kichwa kwa mwanamume. Kwa hiyo chukua tahadhari jambo hili ili usije ukaja ukalifanya. Kwa mwanamke, kama tulivyotangulia kusema jana, ni kwamba huruhusiwi kuvaa nikabu ile ninja wala gloves. Unapokuwa umeshahirimia vitu hivyo unaviondoa, usije ukajifunika vitu hivyo. Na pia tumesema hairuhusiwi kuvaa nguo zilizoshonwa. Hairuhusiwi kuvaa nguo zilizoshonwa, ili ni kwa wanaume. Mwanamume hutakiwi kuvaa, usije ukasema bwana, mimi navaa vesti, mimi navaa nguo ya ndani, huruhusiwi. Jambo la dharura ikiwa litakuwa limekubalika kisheria, umepewa mwongozo na viongozi, mathalan kukawa kuna baridi kali sana kiasi kwamba ni lazima watu wavae masweta na vitu kama hivyo, basi huu mwongozo utapewa na viongozi wako. Lakini kinyume na hivyo, hutakiwi kuvaa vazi la kushonwa, hutakiwi kuvaa viatu vya kuchomeka, vya kutumbukiza. Natakiwa uvae viatu vya wazi kama malapa, kama maeboebo, visiwe viatu vya kushonwa. Jambo jingine, baada ya kuhirimia huruhusiwi kujitia manukato. Ndio maana uliambiwa manukato yako uyatie kule kabla hujahirimia. Ukishahirimia huruhusiwi kujitia manukato. Jambo jingine, huruhusiwi kuposa wala kumposea mtu wala kufunga ndoa wala kumwozesha mtu, huruhusiwi hivi vitu. Narudia, hili ni jambo muhimu. Usije ukakutana na mtu hapo, sijui uko Maka, sijui wapi, mko katika ihramu, mkapendana, mkaanza kuposana, basi chukua namba ya baba hii wepe. Hairuhusiwi. Huruhusiwi kuposa wala kuposwa wewe, wala wewe huruhusiwi kuoa wala kuolewa wala kuozesha. Vitu hivi haviruhusiwi, wala hakuruhusiwi tendo la ndoa. Hata kama una mke wako mkiwa katika ihram, huyu mke wako anakuwa ni sawa na dada yako tu, huruhusiwi kufanya naye kitendo hicho. Huruhusiwi kuwinda wala kuua mnyama, huruhusiwi kuwinda wala kuua mnyama. Chunga sana isitokee umeshavaa ihramu akakupitikia kijinyamanyama cha ajabu ajabu ukasema wakiua. Huruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo watakiwa ujihadhari na vitu hivi. Haya ni mambo ambayo yanakatazwa kwa mtu ambaye amehirimia. Lakini tukishakuwa tumeshatua kwenye ndege, sasa tumeshafika katika mji wa Jidda, tunaenda zetu Maka, na waliokuwa Madina wameshapita Dhulhulaifa wanaenda zao. Safari yetu yote hii tutakuwa sisi mazungumzo yetu ni talbia na kujiepusha na mazungumzo ya kidunia. Safari yetu tutakwenda moja kwa moja mpaka katika msikiti mtukufu wa Maka. Jana nimesema na leo narudia, unawezekana katika safari yako ukawa umechoka, umehangaika, saa ingine ukitua pale katika mji wa Jidda, katika airport yao, kuhangaika magari, kubeba mizigo, au waliotoka Madina umefika pale Maka umechoka, umechafuka, unaruhusiwa kwenda kuoga, unaruhusiwa kutawadha kama una udhu, kwa sababu lazima tawafu uifanye hali ya kuwa una udhu. Unaweza ukaenda ukatawadha, unaweza ukenda ukaoga, unaruhusiwa kufanya vitu hivyo. Lakini kwa mwanamke chunga sana, usije ukajikuta wafungua fungua nywele zako, hata kama watawadha paka tu hivi, usifungue kabisa, kwa sababu usije ukakata nywele ikatokea ikawa ni sababu ya wewe kuharibu ibada yako. Hayo ndiyo mambo yaliyokatazwa kwa mtu ambaye ameshaingia katika ihram. Inshallah, Allah akitupa umri na uhai, kesho tutaizungumza tawafu. Tawafu mtu anafanya nini? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kwenda katika safari ya hija na umra mara kwa mara, na iwe sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.